Lugata,
Ndiyo mzee Kiti.
nimetuma onyo langu hamjalitekeleza.
Shida nini tena mzee Kiti?
Sasa nimekuja mwenyewe.
Sasa nisikilize, ili kupambana na huyo mzee panahitaji kuwa katika hali ya uchizi, hapahitaji kutumia dawa.
Aha, ana upara kama wangu.
Amna, yeye ana upara, yani yeye ana nywele huku pembeni, alafu hapa ndo ana upara hapa. Yani yeye ni upaa.
Kijiji cha moto cho, Kijiji cha moto cho, jamani kuna bara, kijiji cha moto cho, watu wanaroga, kijiji cha moto cho, mchana kweupe, kijiji cha moto cho, uchawi hadharani, kijiji cha moto cho, oh, kijiji chetu, kijiji cha moto cho, oh, kijiji chetu, kijiji cha moto cho, ah, kijiji chetu. Oh. Mzee Kiti ana hatari huyo, akitaka kitu akikosagi huyo.
Anela, kwa nini leo nasoma maji mengi kiasi hiki? Kuna nini nyumbani? Ama kuna ugeni?
Pole sana. Unajua kwa nini leo nachota maji mengi kiasi hiki? Leo ni siku ya wewe kuliwa nyama, kwa sababu ukiingia kwenye mama Malkia Swahili huwezi kutoka salama. Mbona umeshtuka?
Kuna ndoto nimeiota. Cha ajabu nashtuka na kuta uko hapa.
Ndoto uliyoiota ni tukio halisia, linaweza kutokea muda wowote.
Tukio halisia? Kwa hiyo unanisaidiaje?
Takusaidia kwa mara nyingine.
Sawa, nitashukuru.
Unaiona hii pete? Itakupa mwongozo kutoka humu, na ukinihitaji izungushe mara tatu na nitakuja kukusaidia. Chukua.
Nimekuelewa.
Unashtuka nini? Kaza wewe, ili ni agizo kutoka kwa mzee Kiti. Mwambieni wewe kijana mnaishi hapa nyumbani aache mazoea na milembe, la sivyo cha moto mtakiona.
Akikosagi huyo, wanakijiji wanamwogopa huyo, ukimuudhi hakuna kimbilio. Eti mabinti wazuri wazuri anawawa yeye, usijaribu kushindana naye. Mabinti wazuri wazuri anawawa yeye, usijaribu kushindana naye. Huyu mzee mshirikina, jamani ameshindikana. Huyu mzee mshirikina, ukimuuzi bahati una na.
Mzee wangu umefika saa ngapi? Karibu sana.
Mimi sio mkaaji sana. Nimekuja kukuulizia swala langu la baiskeli. Umefikia wapi?
Aha. Mkutano kweli niliitisha. Na nashukuru Mungu wananchi waliitikia vizuri, walikuja kwa wingi. Lakini kila nilipojaribu kulizungumzia swala lako la baskeli, kila mwananchi alionekana kunipinga. Hakuna aliyoniunga mkono hata mmoja.
Nisikilize mwenyekiti.
Naam.
Ninaomba unitajie majina ya hao walioanza kupinga kufuatilia baiskeli ya mzee Kiti.
Lameck, hivi unavyoniona nimetoka nyumbani kwa mzee Kiti na sistahili tena kurudi kwake. Hivyo basi natakiwa tena tukaanzishe maisha yetu mapya mimi na wewe.
Mirembe, hivi unanitakia mema kweli? Unafahamu fika kuwa mimi naelewa na rafiki yangu Lugata. Nawezaje kuishi nawe kwa sasa? Eh?
Ndio.
Lugata.
Ndio mke wangu.
Unaona sasa nilichokuwa nakwambia?
Ah, kuhusu nini?
Kuhusu huyo rafiki yako Lameki. Mzee Kiti katambua kuwa anatembea na Mirembe. Sasa jiandae kuishi kama ndege.
Kwani Lameki kutembea na Mirembe, sisi kama familia yetu, mke wangu, inatuhusu nini? Maana hayo ni mapenzi ya Lameki na Mirembe. Sasa sisi wanatuingizaje kwenye mambo kama hayo?
Hivi unachokiongea kinatoka akilini mwako?
Namaanisha. Ila okay, sawa. Tamtafuta niongee naye.
Umesikia mzee Kiti?
Ndio.
Mzee Kiti. Kuna huyu kijana ana kamwili kidogo na ana upaa. Ana upaa.
Aha! Ana upara kama wangu.
Amna, yeye ana upaa, yani yeye ana nywele huku pembeni, alafu hapa ndo ana upara hapa. Yani yeye ni upaa. Na kuna mwingine yeye ana mwili mkubwa. Alafu huyu ni kijana mpya huyu. Ni kijana mpya.
Huyo ni Lugata.
Amna. Yupo kijana mpya. Lakini pia na huyu mzee Kalai. Mzee Kalai naye amenipinga. Niseme karibia wananchi wote wamenipinga.
Na mzee Kalai anapinga.
Ndio. Mkuu wangu, kiongozi wangu.
Umemaliza. Umemaliza mwenyekiti.
Lameck, chagua moja. Kuishi na mimi popote pale utakapokuwa, au tumia kisu hicho kuniondoa uhai wangu ili nisikusumbue milele.
Kijana wangu, nimeamua nikufuate mimi mwenyewe. Nahitaji msaada wako. Naomba unisaidie.
Mzee, nijua tu utakuja. Sasa nisikilize. Ili kupambana na huyo mzee panahitaji kuwa katika hali ya uchizi. Hapahitaji kutumia dawa. Tazama jinsi mimi nilivyo na vitu ninavyotumia. Katika macho ya kawaida unaweza ukaniona kama kichaa, lakini hivi vitu mimi ndio vinavyonipatia nguvu ya kupambana na mchawi yoyote.
Mirembe, unajua unanipenda kweli, hata mimi nakupenda na nakuahidi tu tutaongozana popote nitakapokuwa. Nakupenda sana.
Sasa sikia, nakupa hili tairi litakusaidia.
We kijana, mwanzo nilikuwa nakuona mtu mwenye busara, kumbe wewe ni kichaa. Mimi ni wakunipa hayo magangarakata yako?
Mzee, si kila mti mrefu ni special kwa kutua ndege. Shika hili tairi litakusaidia.
Kijana, nachukua hili tairi, lisiponisaidia itakugharimu.
Ninaamini msimu huu tutavuna sana, kwa sababu mpaka bondeni kule nimetia karanga kule.
Kwa mvua gani ulionayo ya kujidaia kuvuna?
Nalo ni neno, maana si kwa jua hili, lakini Mungu atatusaidia. Lameki, Chifyono wewe, ingia ndani, tazama kila kilicho chako, uchukue uondoke. Sijui umenielewa?
Shemeji, kwani kulikoni? Mbona mimi sielewi?
Nadhani ameongea Kiswahili fasaha ambacho kielewi ni nini. Moto uliookoka kwa baridi yako utauota we mwenyewe.
Kijiji cha moto kijiji chetu. Mzee Kiti ana hatari huyo, akitaka kitu hakikosagi huyo.
Kaka, wewe mwenyewe unajua mimi ni mgeni hapa kijijini kaka yangu eh. Ukinifukuza mimi nitaelekea wapi tafadhali kaka? Naomba unisamee tafadhali. Naomba unisamee kaka.
Lameki, kama ulivyochukua mizigo yako ndivyo uondoke, tusijuane. Chisinda wewe.
Kaka, kama nimekukosea basi naomba unisamee.
Lakini nini? Chisinda wewe. Kwenda huko.
Nani atutetee? Nani atuseme? Nani atuongelee? Nani atutetee? Nani atuseme? Nani atuongelee? Nani atusaidie? Kijiji chetu kinaangamia. Kijiji chetu kinateketea. Kijiji chetu kinaangamia. Kijiji chetu.
Lamek,
Umenisimamisha?
kwani tunaelekea wapi?
Hata mimi sielewi tunaelekea wapi.
Kwani kabla hujaja kwa Lugata ulikuwa unaishi wapi?
Nilikuwa naishi mjini. Huko ndo nilipozaliwa.
Unaonaje kama tukienda huko?
Wow. Alafu mimi nikumbusha kitu. Nilikuwa nishachanganyikiwa kabisa. Tunaweza kwenda.
Lugata.
Ndiyo mzee Kiti.
Nimetuma onyo langu, hamjalitekeleza.
Shida nini tena mzee Kiti?
Sasa nimekuja mwenyewe. Kwa sababu kijana wako ameamua kunichukulia malikia wangu. Na mimi namchukua huyu mkeo.
Ah, mzee Kiti, usifanye hivyo mzee Kiti, tafadhali.
Huyu lazima awe miongoni mwa misukule wangu.
Mzee Kiti, usinifanyie hivyo.
Mirembe. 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 Amka basi.
Utakuja kucha tu.
Mbona unajisahau sana? Haujui kama tuko porini?
Mimi nimechoka bwana, nataka kulala. Alafu nasikia baridi.
Haya basi.
Mlizani mnaweza kumkimbia mzee Kiti? Hamwezi kumkimbia mzee Kiti. Lameck, kilichokufanya wewe na Milembe sasa nakiondoa ili Milembe akikose.
Ah, kijiji cha moto cho,
Kijiji cha moto cho,
jamani kuna bara,
kijiji cha moto cho, kijiji cha moto cho,
watu wanaroga mchana kweupe, uchawi hadharani, oh, kijiji chetu, oh, kijiji chetu, Ah, kijiji chetu.
kijiji cha moto cho, kijiji cha moto cho, kijiji cha moto cho, kijiji cha moto cho.
Oh. Mzee Kiti ana hatari huyo, akitaka kitu akikosagi huyo, wanakijiji wanamwogopa huyo, ukimuudhi hakuna kimbilio. Eti mabinti wazuri wazuri anawawa yeye, usijaribu.